Karibu dada, mambo?
Safi.
Unaitwa nani?
Jina la kuzaliwa la sanaa naitwa Fatuma Othman, jina la sanaa naitwa Mwajuma Mbandandu.
Yaani yote kwa pamoja. We Mbandandu. Kwa nini Mbandandu kipenzi?
Kwa nini Mbandandu? Kwa sababu napewaga sana sini za mcharuko mcharuko, yani na kitimu wa kweli sinaga aibu.
Kwa hiyo sio ajipange.
Ehe, yani mimi nilivyozaliwa aibu, yani inatoka aibu mimi nishazaliwa, nimepishana nayo. Ehe.
Kipenzi changu, ulifikiria nini kuja kuchukua fomu ya kuigiza?
Yani mimi kusema kweli, yani kipaji ninacho, yani kiko kwenye damu. Mimi tangia na miaka 10 nilikuwa naigiza movie za mtaani taani. Lakini familia ilikuwa inanibana sana mambo ya shule, chuo, sio nilikuwa napigwa sana. Lakini nikasema ipo siku nitapokuwa na maisha yangu najimiliki mwenyewe, hichi kipaji changu lazima nikipeleke mbele. Kwa hiyo nilivyosikia tangazo fomu kwa Dasiwa hivi na hivi na shoga yangu wa Biba Team, pacha yangu mwenyewe, maana yake yule ni Betina mimi ni Zena. Akanivutia uzi, ndugu umeona? Sijaona, ingia kwenye WhatsApp, Facebook, sio TikTok haya. Nimeingia nikamwambia ndugu wangu mapema. Tu haya, form bei gani kiasi kadhaa, twende kazi. Tumejaza mapema sana.
Hongera sana kipenzi changu, mimi naomba nikutakie kila la heri. Naona unajiamini afu wa moto, nimekupenda hatari.
Yaani niko wewe.
Yaani mimi nategemea kuona jina lako usiku wa mvuje la kwanza. Mwajuma Mbandandu, nikisikia Mwajuma Mbandandu mimi nanyosha mkono juu na kupungia.
Wewe tuombe dua udugu, niko live, sijawahi kupoa sini nikashindwa, haijawahi kutokea.
Karibu Shashambe Uswahilini.
Haya sawa, hapa chake siwa hapa, sina kazi mbovu.
Nimekuona. Jamani vipenzi vyangu, tuko hapa ndani ya Kisuma 5G Mtongani hapa jamani, karibuni sana. Leo tupo kwenye audition na dada yetu Siwa Kikala, tuko pamoja naye kuangalia interview ya wasanii wake wapya. Jamani, Siwa ana entertainment yake, Siwa Entertainment, na leo ndo anachagua wasanii wake, alafu usiku wa mvuje tarehe 13 atawatangaza rasmi. Jamani, karibuni sana. Sisi wana Ushashambe Uswahilini tuko hapa, tupo kwa ajili yenu, tupo kuwaletea habari mbalimbali na wapenza. Karibuni sana Kisuma 5G.